Mahakama ya wilaya, kuna mahakama ya mkoa, alafu baadaye unakwenda mahakama nini? Ya rufaa.
Na ule blaza Tolu ule mwenye jezi ya blue ule.
Ile ilikuwa kini toto. Mimi nawaambia kama kesi imekuja kushinda yule mzee nani unamuita yule?
Kashaondoka yule, yule tuko naye hapa kila siku.
Mzee Magoma kama aliwashinda, wewe unaweza kuwashinda TFF. Unaweza kwenda kushinda bodi ya ligi. Kama mzee Kagoma anawabingirisa.
Umemwona yule?
Niliwahi kuambia wajaribu, lazima waangalie kitengo chao cha wanasheria kuona namna ambavyo kinawasaidiaje katika hilo.
Yule pale yule. Yule
Wamehisi kama kasi wamewasusia na wamesema wanapeleka FIFA sasa.
Waende mahakama ya rufaa ni moja tu kwenye football, iko kasi, waende. Mimi nawashauri waanze chini, baadaye waendelee juu. Lakini mnyama anakuja, tutamfunga yoyote yoyote aliyekuwa mbele yetu. Nani atatuweza kama ameshindwa mashujaa hawa? Niliongea mapema asubuhi, kitakachowakuta mashujaa kana kwamba kilichowakuta katika uwanja wa Lake Tanganyika. Tuliwafunga dakika 90 ngapi? 90. Na leo wamekufa dakika ngapi? Wakajifunze mashujaa. This is Simba.
Kwa hiyo timu kubwa ni kubwa tu.
Yes, tumemachua. Juzi tumetoka kucheza na Stellenbosch. Watusumbue hawa.
Lakini wamewasumbua.
Mgambo wanaonunulika.
Nani? Kisugu utasikika. Yalimponza mtu haya.
Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Tuendelee kupeana support ili kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri, kila kitu kinakaa sawa sawa.
Kisugu, ni kama shughuli ilikuwa inataka kuharibika hapa, Simba dhidi ya Mashujaa. Kwanza ushindani umeuonaje, lakini pia namna ambavyo Mashujaa pia walikuwa wanajaribu kutaka nao kuondoka na walau chochote kile.
Ushindani ulikuwa mkubwa. Ushindani ulikuwa mkubwa. Na sisi tulijua tunakuja kukutana na mashujaa, lazima ushindani unakuwa mkubwa. Lakini kama nilivyosema awali, tunawapongeza sana vijana wetu. Wamepambana jasho na damu, technical bench wamefanya kazi nzuri. Dhamira ya Simba na nia ya Simba kuona namna ambavyo tunakusanya point 3 kila mechi iliyobaki. Kwa hiyo tuwapongeze mashujaa, walikuja na plani yao ya kuzuia muda wote, wamepambana mwanzo mwisho. Otherwise, this is football, dakika 90 ndio zinaamua.
Shughuli imekuwa ngumu leo hii, pengine viporo vilivyosalia na mnyama na mechi ya fainali. Unaionaje timu yako, lakini pia rotation ya kikosi kwa mwalimu?
Mimi naamini mechi zinazokuja ni ngumu zaidi kuliko hizi. Na hii bahati nzuri psychology, wachezaji wa Simba wanajua, technical bench wanajua, mashabiki wa Simba wanajua. Sisi kama mashabiki wa Simba tutaendelea kucheza pati yetu, tutakwenda ku support team. Mimi najua wachezaji wa Simba watakwenda kupambana ili kuhakikisha malengo ya Simba mwaka huu yanakwenda kutimia.
Ateba anafunga goli mbili, ni kama zinamrudisha mchezoni leo.
Yes, ni jambo jema, ni jambo zuri kufunga goli mbili katika mechi ngumu kama hii, kwenda kuipatia timu yako point 3 kwake ni jambo zuri, ni jambo ambalo mimi nafikiri itakwenda kumtengeneza kwa psychology vizuri ili aweze kuipambania timu yake.
Musa Kamara anakosa clean sheet kwenye mchezo wa leo hii, kama mashabiki wa Simba pengine inawauma au inawaondolea kitu kwa.
This is football. This is football. Kwenye mpira kufanya mistake unaadhibiwa. Tumefanya mistake wametuadhibu. Hatuwezi kumwangalia kwa nini Pimpin Kamara anakosa clean sheet. Dhamira ya Simba ni ya Simba, sio Kamara kupata clean sheet. Dhamira ya Simba kuona kila mechi tunapata point 3.
Unawaambiaje mara baada ya kasi kutoa majibu?
Kubwa mimi nawaambia tu waendelee kujipanga, waendelee kujipanga, waendelee kujipanga. Simba bado tunakuja. Kwa hiyo mimi waandishi habari nakutumeni, nendeni mkaulize watacheza. Watacheza.
Shukrani.
Asante sana.